Bibi, tunaongelea nini?
Leo tunaongelea mada inasema, je, tuna misingi ya uadilifu wa baba wa taifa?
Je, tunafuata misingi ya uadilifu ya baba wa taifa? Tunajaribu vitu alivyoviacha, vitu ambavyo tunamwenzi navyo, tunavitii. Na hii bibi inatokana na kusherekea 13
Miaka 14. Tarehe 14 ya miaka 13 ya baba wa taifa ambayo ilikuwa jana.
miaka rais kuchangana 14 13. Jana ilikuwa ni siku ambayo Tanzania tumeenzi, si ni kuenzi jamani, si ni kusikitika au si ni kukumbuka.
Kumbukumbu ni siku ya ambaye tarehe kama ya jana.
Miaka 13 iliyopita tulimpoteza baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ya.
Kwa hiyo tukasema leo kama Minibuzz tujaribu kuongea na Watanzania. Tunakumbuka ile misingi ya vitu alivyoviacha kama nilivyosema, au tumesahau, na tunajisikiaje kutimiza miaka 13 ya kukumbuka kifo chake.
Baada ya baba wa taifa kuondoka katika taifa hili, watu wamepata uhuru wa kufanya yale ambayo alikuwa hayataki. Umeona? Kwa sababu kuna vitu vingi alikuwa amekataa yeye kuvifanya wakati ule, lakini mwaka mmoja tu baada ya kufariki yule baba watu wakaanza kufanya vile kwa uhuru, kwa sababu hakuna tena mkali. Wakati ule mambo ya ubinafsishaji, mimi natoka kule wapi kule Sengerema kule, mambo mengi yalikuwa yamezuiliwa Geita kule, waache watu wasichimbe nini, wale wazungu wale wasichimbe nini mali za watu, waache tu, watakuja kuchimba wenyewe. Lakini sasa baada ya kufariki yule bwana, kila sehemu sasa hivi ukienda ubinafsishaji na nini na nini na nini. Kwa hiyo mimi sioni kama vile watu wamefuata misingi yake, ingawa wanafanya tu kama vile unafiki, kumbukumbu. Mimi sioni msingi wote, bora hiyo pesa ingefanywa mambo mengine, hata kuchimbwa tu vyoo kule shule, watoto wakapata hata maji. Kuna shule hazina hata mabomba ya maji, lakini watu wanafanya unafiki tu. Unamuenzi vipi mtu ambaye hufanyi mapenzi yake?
Sasa hivi watu hatufuatilii kabisa umuhimu wake, yani mambo yake jinsi yalivyokuwa yanakwenda. Sasa hivi hatuwafuatilii. Sasa hivi tumeanza mambo mengine kabisa. Kwa hiyo hii inasikitisha sana, ukikaa ukifikiri unaona tunakwenda wapi.
Alright, sasa hebu tufike ile sehemu ya tunaozama ndani na kujaribu kuongelea mada kwa undani zaidi na mtaalamu anayefahamu, alafu turudi kuendelea na majadiliano.
Tumeona utaratibu, sheria za nchi watu wanajaribu kuendesha nchi bila kujali sheria za nchi, kuendesha tu mambo bila kujali sheria. Tunataka mtu wa kuwa kiongozi wetu ambaye hiyo inamkera. Huwezi kuendesha nchi bila utaratibu wa sheria. Watu hawatajua kesho kutatokea nini. Mtu ambaye hawezi kuitetea katiba ya nchi yetu, hawezi kuilinda, hawezi kuisimamia, baada ya kiapo, hatufai. Hatufai. Hafai. Aende akaendeshe shamba lake huko. Hawa. Haiwezekani mtu anapata ushauri kwa mkewe tu, kesho tunakuta jambo fulani limetokea. Lazima kuwa na viongozi imara, ndio maana tunazungumza, ndio maana niko hapa nazungumza habari ya kupata viongozi imara, lakini wanaongozwa na sheria. Mkishakuwa mnarushwa, watu masikini hawana kitu. Serikali lazima itishe wala rushwa. Aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manzi ganyanza, wote. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka akamuonyeshe mkewe. Hatukuwa na utani juu ya mambo ya rushwa, hatukuwa na utani na mtu. Rushwa ni jambo hatari kabisa.
Tumerudi Tanzania, tumetoka kuzama ndani, nadhani nilikuwa nasema bibi kwenye mapumziko kwamba tumepata kukumbuka kidogo texture, wanasema yani texture au ladha ya kiongozi tuliyempoteza.
Amegusa kila mtu.
Yani umekuja kuona huyu mtu alikuwa ni mtu aina gani. Kwa hata vijana ambao watu watasema labda mkuwepo enzi za Mwalimu, Mmetoka kuona vitu ambavyo alisimamia na
Alafu cha ajabu amegusa kitu ambacho sasa hivi kimetokea na kinaendelea kutokuwepo.
vibaya mno. Na sasa kuna misingi ya Mwalimu hapa ambayo tumechukua kutoka kwenye vitabu vyake, kwenye vitu alivyoandika, kwenye uongozi wake, na tunataka kuvipitia hapa na Watanzania ambao kwenye Minibuzz kuangalia je, hii misingi hii inafuatwa au hizi manifesto wazungu wanasema za Mwalimu zinafuatwa. Kwanza anasema alikuwa ni mtu wa utu, ungwana na kuthamini na kuheshimiana. Pia alikuwa ni mtu mpinga rushwa kama unavyofahamu na kuhujumu nchi, alikuwa hapendi kabisa mambo hayo. Pia alikuwa anasimamia sana maadili ya viongozi. Anasema pia alikuwa anapenda sana siasa safi. Pia anasema aliwajali sana wakulima na watu wa vijijini. Nyingine pia alikuwa ni mtu wa kufuatilia na kujali sana elimu.
Elimu
Na mwisho kabisa anasema uchumi uwe mikononi mwa Watanzania wenyewe.
kwa nchi.
Alikuwa anataka watu wao wajitegemee Watanzania wenyewe kuliko kuacha mali ishikwe na wageni. Na pia anasema mali asili, madini na uwekezaji ufaidishe Watanzania. Kwa kama mgodi upo, ufaidishe Watanzania. Kama msitu upo, ufaidishe Watanzania. Kama ziwa lipo, ufaidishe Watanzania. Hiyo ndio in general misingi ya manifesto ya mwalimu wetu marehemu Julius Kambarage Nyerere. Sasa tuongee na Watanzania. Tumeshaelewa, kila mtu akasema mimi nilikuwa hapa, nilikuwa kule. Je, tunaenzi? Na kama tunaenzi, tunaenzi vipi? Na kama tuenzi, tufanyeje ili tuenzi? Sababu unajua hii siku tulikuwa tunasema bibi imekuwa kama kibiashara. Magazeti yanauza, watu wanaonyesha documentary kwa sababu tu, lakini tufanye nini tuenzi kweli?
Kila binadamu ana hitilafu. Alafu mambo yote kwangu mimi nahisi yanaanzia katika uongozi. Je, viongozi wetu wanavienzi vitu vilivyokuwa vya muhimu kutoka kwake baba? Inaanzia kwa viongozi, ndivyo inaendelea kwa wananchi wenyewe.
Sasa hivi ukisema kwamba watu wawe waadilifu ama wafanye yale mambo alikuwa anayataka mzee, yaani mimi sidhani, ni ngumu, lakini inawezekana, kwa sababu mimi nimeona kama nchi ya Rwanda ni ndogo, lakini kweli hakuna kabisa ufisadi. Askari akikusaidia, ukitaka kumshukuru kwamba asante, anakwambia hii ndiyo kazi yangu, wala hustahili kunishukuru. Lakini huku kwetu kwa sasa hivi ni ngumu, kwa sababu kama huyu mwalimu mwenyewe alikuwa anazungumzia kwamba ufisadi, mtu akifanya ufisadi akamatwe akafungwe, ina maana kwamba kumbe wakati ule alikuwa anazungumzia ulikuwepo, lakini walikuwa wakimuogopa, walikuwa hawezi kufanya kwa kutanua kama saa hii. Lakini sasa saa hivi alipoondoka watu wakapata uhuru huo wa kutanua. Sasa mimi sifikiri hilo, mimi sijui niseme nini, ni ngumu kwangu, labda wenzangu.
Kwani akitokea mtu sasa hivi akiwa kama baba wa taifa akisema sasa hivi mtu akifanya hivi akifanya hivi sisi tunamchapa viboko, tunamweka ndani miaka 3 miaka 4, watu wataendelea kufanya?
Ndio, wapo viongozi ambao hawapendi kabisa haya mambo, lakini hawawezi kupewa nafasi kwa sababu walio wengi ndio wanapenda mambo hayo. Kwa hiyo sasa sijui kwamba wengi wapewe chao, wachache wanyimwe.
Yaani inachotisha ni kwamba alichokiacha baba taifa bibi, idadi ya wanaoivunja umo umo kwenye uongozi, umo umo kwenye sehemu zetu za kazi, umo umo nyumbani kwetu sisi ni wengi,
Sasa ikitokea ndo Watanzania sasa tumeamua kwamba sisi tunajiorganize wote Watanzania, tunafanya hata maandamano, kiongozi wetu toka, kiongozi wetu
mpaka atokee mtu. Sasa hiyo very good. Na
Sasa
tunamtaka huyu.
hiyo
mtavunjwa miguu.
Kwa nini?
Si unaona? Kwani watu wanaogopa nini kuandamana sasa hivi?
Kuna watu waliandamana kutokana na hilo wakavunjwa miguu.
Mambo madogo madogo haya wanashindwa, alafu hilo itakuwaje?
Kitu kikubwa kinachotuvunja moyo sisi wa Tanzania, yule mwenyewe anayesema kwamba rushwa haifai ndo mlaji rushwa mkubwa.
Ebo?
Kama alivyosema kaka hapa kwamba Rwanda wameweza kufanikisha hili swala kwa sababu kitu kimoja, kiongozi anamiliki gari ya bilioni 2 wakati kuna na kijiji hata maji safi ile ya kunywa hawana, uwezo hata kupata chakula hawana. Umeona? Kikubwa kwanza, kuna baba mmoja hapa aliongelea swala kusema kwamba kuna baadhi ya vijana kama sisi hatukuwepo enzi za Mwalimu, kwa inawezekana tunashindwa kuenzi kwa sababu hatukuviona. Sio kweli, kwa sababu kama kiongozi wangu angeweza kuviendeleza vile vitu, mimi ningevikuta na ningeviendeleza vizuri, lakini yeye kavisahau. Kwa hata mimi tusema mbona huyu anafanya hivi, kwa kile kitu naendeleza kukifanya kama anachokifanya yeye, kwa kilichoko nyuma siwezi nikakijua. Kwa kikubwa kwanza wabadilike viongozi, hawana moyo wa utaifa viongozi wetu.
Unadhani hiyo inaweza kuwepo? Kwa sababu hapa unajua uzuri wa Minibuzz tunaongea vitu halisi na Watanzania wa express halisi. Hiyo inaweza karudi, anayotaka mwalimu anaweza karudi na mioyo ya sio viongozi tu, hata sisi raia
Inawezekana,
Hata sisi raia wenyewe au jamii.
wenyewe katika sehemu zetu za kazi, kwa sababu rushwa unayompa traffic ni ile ile rushwa anayoipinga mwalimu.
inawezekana kaka, kwa sababu
Na hakutumi kiongozi, ni wewe mwenyewe nafsini mwako.
Yeah.
trafiki analazimika kuchukua hizo rushwa kwa sababu kwanza halipwi vizuri.
Watu wengi sana walikuwa wakimpenda Mwalimu, lakini sasa kwanza tu hii TV yenyewe hii sijui nini ya taifa hii wanaonyesha kile kipindi chake usiku huwa wanaweka ni dakika 5.
Lakini mimi nilikuwa Malindi tu muda mfupi huku nini Kenya. Kuna redio moja ambayo sikumbuki tu jina, lakini kila siku saa 2:30 inaweka nusu saa kumsikiliza mwalimu ambaye si mtu wao. Wao ni watu wa Kenya, lakini wanapenda yale alikuwa anayazungumza, ingawa ni ngumu na wenyewe kuyafanya kwa sababu na wewe haribikiwa kama huku tu kwetu. Sasa mimi hapo kwa kweli,
Kwa wewe unaendelea kusarenda kwamba ndio ameisha, dunia imekuwa hivi, haiwezi kubadilika.
kwa sababu watu wanaandaliwa kisaikolojia. Yaani mimi kama naona mtu akiingia pale iwe kwenye ualimu anaanza kuitisha watoto bana, lazima uje na nini na mchango sijui wa nini kwa ajili ya tuition, usipokuja na kutia bakola.
Amlinzi.
Sasa akiingia mbunge na yeye baada tu ya mambo, yani anaona mambo yamebadilika. Kwa hiyo sisi tunaandaliwa kisaikolojia kwamba hata mimi mwenyewe nikipata nafasi nzuri, ni kula tu, kwa sababu hakuna mtu anayependa nchi yake bwana.
Ushauri wako labda kwa jamii au serikali
Ndio kashasema haiwezekani.
Ushauri sasa hapo ni labda kwa mambo ya imani, eh? Wewe ukiwa na imani yako ujue kabisa kwamba kile unachokifanya utakuja kuhukumiwa mwisho, lakini ikishindikana kitatokea kama vile South, kwa sababu lazima watu watakubali kufa. Kila mtu sasa hivi ameshachoka. Ukiona Watanzania wengi wanasema hatujafuatilia kuhusu nini hiyo sherehe ya nini, sijui sherehe kwa sababu gani?
wa baba wa taifa?
Kwa sababu sasa hivi kila mtu anajua kwamba wale wanaenda pale viongozi wamesha saini, yaani kwamba mimi naenda pale lakini anapata posho. Sasa mimi hakuna hata shilingi 10 niende kukaa kule taifa kufanya nini?
Nikitoka pale na
Anyway, kipindi ni Minibuzz, tuendelee kufikiria hili swala, si ndio bibi?
ni kweli kabisa.
Na kujaribu kumwenzi baba taifa kwa njia unayoweza, na pia usidharau hatua yako wewe kuto kupokea rushwa inatosha kuanza kuleta mabadiliko.